Leo libérateur amezaliwa ndani ya maisha yetu.
Today the freedom giver has been born inside of us.
Amen. Leo Sauveur amezaliwa ndani ya maisha yetu,
Today our Savior has been born inside of us.
ambaye atakuja kutusauver ndani ya maproblème zote za maisha yetu.
The one who is going to save us from all problems.
Ndani ya maladie yako, jua kama uko na sauveur, Amen, iko prince de paix, ni bwana wa amani.
Just know that you have a Savior. He is the Prince of Peace.
Wakati kuko fujo, yeye analeta amani.
When there is noise, he brings peace.
Amen.
Amen.
Iko étoile brillante du matin, sema nyota ambayo imeangaa ya kuangaa asubuhi, ni yeye tu.
He is the morning star. He is.
Ghafla utukufu wa Bwana ukawaangalia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote.
Amen.
Si mseme amena.
Amen, amen.
Un ange du Seigneur leur apparut et la gloire du Seigneur resplendit autour d'eux. Ils furent saisis d'une grande frayeur. Mais l'ange leur dit, ne craignez point, car je vous annonce une bonne nouvelle qui sera pour tous les peuples le sujet d'une grande joie. C'est qu'aujourd'hui dans la ville de David, il vous est né un sauveur, qui est le Seigneur, le Christ. Et voici à quel signe vous le reconnaîtrez. Et voici à quel signe vous le reconnaîtrez.
Amen, amen, amen.
Stand up. Amen.
Tunaweza pigia wageni wetu mkofi.
Can we please clap for our visitors?
Amen.
Amen.
Tutaomba tu msimame pale.
Kama ni Sonia.
The person that invited him is Sister Sonia.
Kwanza nashukuru Mungu kuona jinsi nikia hapa ku siku ya Noeli kusali na nyie. Na Mungu awabariki sana.
Samedi,
We are always here Saturdays, Saturday,
yeah, Saturday, kwa maombi a partir ya 18h.
For prayers at 6 p.m.
Saa moja tu kapata muda kwa
Just 1 hour if you find time. Don't forget to see our president.
usibakie bila kutumikia Mungu.
Don't stay without working for God.
Asante Brother David and Daniel.
Thank you, Brother David and
Kama kawaida yetu, tangazo ambayo inakuwa kubwa.
As we
Pigia Yesu mikono.
Amen.
Tunasema asante, tunaweza kaa.
We say thank you and we can.
At night over their flock. Then an angel of the Lord stood before them, and the glory of the Lord shone around them, and they were terrified. But the angel said to them, "Don't be afraid, for look, I proclaim to you good news of great joy that will be for all the people. Today in the city of David, a Savior was born for you, who is the Messiah, the Lord. This will be the sign for you. You will find a baby wrapped tightly in cloth and lying in a manger." Suddenly, the
Amen.
Thank you, Brother Joel.
Asante Kaka Joel.
Tunashangilia kwa ajili ya utukufu wa Mungu,
Let us celebrate for the glory of God.
na bila kukawia tutaenda kuita Glory Choir.
Sing of the goodness of God. All my life you have been so, so good. Every breath that I am able, I will sing, I will sing of the goodness. Sing one more time.
Say thank you.
Tunasema asante
Say thank you.
Kanisa mzima inasema asante. Wanakuja mbele yako na moyo ya kuvunjika, wakisema asante tu Yesu, asante Baba, tunasema asante kwa kutu.
We come before you with a broken heart, saying thank you. Thank you. Say thank you.
Jésus des petits-enfants, pour qu'il pose les mains sur eux. Mais les disciples leur firent des reproches. Jésus les vit et s'en indigna et dit, Laissez donc les petits-enfants venir à moi, ne les empêchez pas, car le royaume de Dieu appartient à ceux qui les ressemblent. Vraiment, je vous l'assure, celui qui ne reçoit pas le royaume de Dieu comme un petit enfant n'y entrera pas.
Tuweze kubariki mtoto.
So that we can bless the child. Amen.
Sikia huko mtu hapa aseme ameni kwa furaha jamani.
Amen. Amen. Amen.
Tukitaka ameni ya furaha, milele
Amen. We want an amen of happiness for the glory of God.
Haleluya. Bariki Sonia Msea, tunamweka kwa mikono yako, umubariki maisha yake yote, akutumikie maisha yake yote ikuwe contrôlé na wewe. Neema yako iwe pamoja naye, umpiganie usiku kama vile mchana, vita vya kila aina mu maisha yake mupiganie. Tunambariki, tunamzungusha damu yako na utukufu tangu sasa na hata milele, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Amen.
Tunasema amen kwa furaha.
Say amen for the happiness.
Amen. Mungu awabariki.
Amen. God bless you.
Mungu akubariki. Sawa vile mtu
As a human being,
unapofikiria hayo
if you think about that, the things that you're going through, you might be afraid.
sio unayapitia, unaweza ogopa, lakini sikia, wewe uko mtu tu,
But remember, you are just human.
una udhaifu wote wa kimtu
You have all the weaknesses of a human being.
na inaweza kukufanya uogope.
And it might make you get afraid.
Wakati ingine shi watu
Sometimes, as humans,
tunaweza ogopa hata panya ikipita,
we might be scared even when a rat goes before us.
lakini wakati ingine simba ndio hatutangoya.
Pardon?
Simba, lion, kama mtu ataogopa panya, lion hawezi ngoya.
If you're scared of a rat, a lion, you won't stand.
Kuna mtu mmoja alihubiri siku moja akanifunulia kama mwanadamu ni usiogope, uko na yule ambaye ana uwezo ya kufunga vinywa vya simba.
Even though they come against you, do not be afraid. You have that one who has the power to close the mouth of lions.
Si ningekuwa wewe ningesema amen ya furaha.
If I was you, I would say amen.
Uko na yule ambaye alizaliwa, ni uwezo ya kufunga vinywa vya simba, ni uwezo ya kuteketeza
You have the one that was born. It is the power to close the mouths of lions. It is a power to shake
kila kenye kinaweza kujipanga kukupiga vita wewe.
Anything that can come against, To wage war against you.
Sasa katika vita ile na hofu ya Yehoshafati mtumishi wa Mungu,
In that war of Jehoshaphat, the servant of God, God told him, he brought an answer.
Mungu akamwambia hivi, akaleta jibu Baada ya Israeli kuomba, kulia, kusema hii maneno hatuwezi tutafanya, c'est fini, tunamalizika.
After Israel prayed and said, "What are we going to do? And we are finished."
Yehoshafati na Israeli walilia machozi mbele ya Mungu, maombi ya woga.
Jehoshaphat and Israel cried, and they prayed in fear.
Sasa Mungu akawaambia hivi, kisoma mstari wa 15
Then God told them, if you read verse 15,
kwa hiyo Mambo ya Nyakati,
in those times,
sina wakati wa kusoma
there's no time to read.
Hiyo Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mstari wa 15.
In Second Chronicles 20,
Mungu akaambia Yehoshafati na Israeli, sikieni Yuda yote,
God told Jehoshaphat, "Listen, the entire Judah,
nanyi mkaao Yerusalemu, ninyi mnaokaa Yerusalemu,
who are the inhabitants of Jerusalem?
Yes, musiogope.
Do not be afraid."
Nasema musiogope.
I said don't because there's a
Kwa yenye ishajipanga maisha kujicoaliser,
the ones that have collided, Do not be afraid.
usiogope. Kuko watu wanajipanga mu mafamilia yako juu yako,
There are people who want to come against you in the family.
Haujuaki tu, Iko vita ya coalition.
You do not know. And it is a war of collision.
Kuko watu wamejipanga juu yako Bethsaida.
There are people who have come against Bethsaida.
Ni kanisa la Mungu, hauwezi ogopa vita, hauwezi kimbia vita, lakini wajipange tu vizuri.
This is the church of God. Don't be afraid of war. Don't run away from war. But let them keep on making those plans.
Uko sauti ya Mungu juu yako.
There is a voice over your head.
Sikieni Yuda yote, nanyi mnaokaa Yerusalemu, na wewe Yehoshafati, usiogope wala usifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hilo, kwani vita si vyenu,
Listen, entire Judah, you who live in Jerusalem, and you, Jehoshaphat, do not be afraid, and do not be discouraged because of the vast number, because the war is not yours,
bali vita ni vya Mungu.
and the war is of the Lord.
Ile ilikuwa ujumbe.
And that was a message.
Nataka ambia watoto ya Mungu wenye liko hapa, kama uko troublé na vita yoyote ile, ikuwe ya ulimwengu ya kiroho, ikuwe ya maisha ya kawaida, usikie maneno hii, Ile vita haiko yako.
I want to tell the children of God, and if you're going through a battle, it should be spiritual, even in your life, listen to these words. That is not yours.
Sikia kanisa mu 2026, 2026 Mungu ndio atakupigania.
Listen, church, in 2026, in 2026, God is the one that will fight for you.
Ningekuwa ningesema amina na tunaenda kwa nyumba.
Amen. I would say amen and go home.
Ile ndio amina ya watoto ya Mungu, na akupiganie yote.
Amen. And may God fight for you.
Nasikia amina ndani ya moyo wangu.
I feel
Sema amen tena kwa furaha.
Say amen with joy.
Baba, nabariki hawa watoto yako kwa maneno haya.
God, I bless these children this Christmas.
Hii Christmas ya leo, Asante kwa ahadi ya kutupigania, kupigania Bethsaida, kupigania huyu mama na mume wake ambaye yuko hapa, kupigania hao vijana ambao wako hapa, kupigania kila mwenye amesikia hii ujumbe, na wale wa Bethsaida wenyewe wiko hapa leo.
Thank you for the promise of fight for Bethsaida, fighting for this mother and the fighting for the youth that are here, fighting for the one who has Those from Bethsaida that are I pray God help them in 2026.
Naomba Bwana uwasaidie mu 2026, ukuwe Mungu mwenyewe utawapigania.
You should be God who's going to fight for them.
Tunabariki watoto yako kwa maneno haya katika jina la Yesu Kristo.
Bless your children with this word in the name of Jesus Christ.
Usiku na mchana Utuzingire, damu yako itufunike na utukufu wako uwe juu yetu.
Day and night. You should protect us. Your blood cover us. And may your glory be upon us.
Tunaomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
We pray in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Hii Christmas Bwana, unatuambia tusiogope na hatutaogopa, maana tuna wewe.
This Christmas, you have told us not to be afraid, and we shall not be afraid because we have you.
Ni katika jina la Yesu tunaomba na tunashukuru.
It is in the name of Jesus we pray and
Na watoto ya Mungu iliko Baba, seme amen.
the children of God say Amen of joy.
Sema amen kwa furaha jamani. Merry Christmas, mwaka mpya mwema wa baraka kwa watoto ya Bethsaida.
Merry Christmas. Happy New Year and blessings to
Ningependa amen ya furaha. Merry Christmas hapa.
Merry Christmas here.
Mwaka mpya mwema wa baraka kwa kila mtu. Watoto wenye wiko hapa, mwaka mpya mwema wa baraka. Wamama wenye wiko hapa, nawatakia Christmas njema na mwaka mpya mwema wa baraka.
Every mother. Merry Christmas on you with blessings.
Uwezo ya kifalme
And the power of the King.
ifuatane na watoto wenye wiko mstari hapa.
May it go with every child in this.
Alishaibeba, lakini nasikia ibariki watoto wenye wiko mstari hapa.
And he has already taken it.
Nao uwezo ya kifalme ifuatane nao.
May the
Niko nasikia vitu viko vinanitoka. Niko nasikia kitu iko na uwezo ya kifalme.
I May the power of a king
Ifuatane na mtoto wote mwenye kwa hii sala.
follow every child in this church.
Ninawabariki tena batoto wenye biko mwa hii sala.
I bless every child in this church.
Uwezo ya kifalme ifuatane nao.
The power of a king, may it follow them.
Hawataishia mu vitu ya chini.
They will not be in things of low level.
Mwa hii nchi watasikilika.
In this country they shall be heard, and God shall reveal them.
Mungu atabaimpose. Kama mimi mtumishi wa Mungu ataishi.
If me as a servant of God live.
Mungu atubariki.
Amen.
C'est une relation qui est basée sur l'intimité.
Amen. Amen.
Yeah, but normally mtu akiwakuta hivi like kama
Jésus, tu connais tout de moi. Aucun jardin secret ne se trouve à l'abri de ton regard. Tout ce qui fait naître la joie est terrible. Et tout ce confident, tu détiens tous les Je suis de toi. Oh.
Kutakuwa ma surprise za mingi sana.
There are going to be a lot of surprises.
Kuko jeu concours vile itafanyika
There's going to be a competition that's going to be done here
kwa hii saa moja hivi saa moja na nusu.
on this 1 hour half that we are having here.
Halo, naona tumevala si bote mzuri
Hello. You can see how we look so smart today.
na.
Mbele ya yote tunawashukuru wazazi
First of all, we thank all the parents,
kwa yote mmefanya kwa ajili ya watoto.
everything that you've done for the children.
Mimi binafsi nasema asante,
I personally, I say thanks,
pia nasema asante kwa kanisa lote.
and also I thank the church.
Ya mara nyingi tunaimba
All the time we sing
na kufanya mambo mengine, lakini tumebadilisha kwa leo.
and to do other things, but today we are doing things a little bit different without wasting time.
Ya bila kukawia, Mambo ni mengi sana.
Things are a lot to the agenda.
Tutaomba vijana 10
We are going to ask for 10 youth, gents and girls around.
benye kabumbu inaanguka mbele
If their balloon just fall, they fail.
banashindwa. Ni tu bababa wanashindwa. Amen. Shabani, Shabani. Asante.
Hii ministeri inafanya kazi kubwa sana.
This ministry has done a great job.
Nawaza sisi ndio wale wamama waliomzaa Yesu.
I think that we are the
Bwana Yesu asifiwe. Na kama tuko hapa leo ni juu ya wamama waliomzaa Yesu. Naona wamama. Tunaita mama wa pili. Tunaita mama wa tatu. Tunaita Mama Esther Bwami.
Karibu Damis. Najua unatoka kwa kazi unachoka, lakini karibu mbele, chukua chakula. Dieu merci. Tuta make sure chakula inaisha, right? Kevin, tuta make sure. Sure. Brother Aaron. Yes. Pastor Yves, karibu kujiservir na Mama Esther. Tunasogea mbele.
That means she's just representing Plamedi.
Asante sana.